Mipango inatuambia direction, inatuambia mwelekeo. Mipango inatuambia possibilities. Mpango unaonyesha dalili za jambo fulani kutokea, lakini kukosa mipango ni dalili kwamba hakuna chochote kitakachotokea, na kama kitatokea, kitatokea tu kwa bahati bahati. Nasikiliza, you are not a creature of chances. Don't just wait for things just to happen, make them happen. Vifanye vitokee. Na unafanyaje vitokee? Panga, weka mipango, kusudia jambo. Ayubu anasema nawe utakusudia jambo. Mama, huu mwaka unaoendea unakusudia nini? Mwaka ambao hauna mipango ni mwaka ambao hauna mwanga. Wewe mwanafunzi una mipango gani? Mimi nataka nifaulu, mimi nataka nifaulu. Okay, kufaulu sawa. What are the strategic plans? Nini mpango kazi wako? Maliza mwaka kwa mipango. Maliza mwaka kwa mipango kazi. Unataka kitokee hiki mwezi wa tatu kwa mipango kazi gani? Nini na nini na nini utafanya? Nini na nini na nini hautafanya? Mungu ametupatia akili ili tumpatie pumziko. Mungu hakupangaga tu, alitengeneza mipango. Kabla hajamuumba mwanadamu aliumba kila kitu. Ile kila kitu ilikuwa ni mipango kazi. Oh, sema tu, mimi mwaka huu lazima niende, lazima nimalizie masomo yangu, lazima nifanye masters. Alafu we kila ile ikija gauni, hela ikija tai, hela ikija kwenda kujimwagilia moyo, hela ikija a a. Alafu wakati wa ada utafanyaje sasa? Tutaanza kuomba. Sema Baba nitumie ada. Mungu atakwambia ile ada umepeleka chefu asili, hiyo ada umepeleka kwenye supu. Nilikupatia hela ya ada, wewe ukaamua kuifanya hela ya supu. That is the problem. Wengi tunakuwa na mwaka ambao tunataka ujipange wenyewe, na hiki ndicho tunachokosea. Alafu sometimes unajua wanadamu ni wazuri sana kulalamika. Wakifika mwezi wa 9 wa 10 hivi, so yani mimi mambo yenyewe hata yaendi. Muulize mipango yake, alafu muulize commitment yake kwenye mipango, hamna. Mimi nafahamu ya kwamba mambo mengi ambayo nilikusudia kuyafanya na nikajiwekea ole kwangu yametokea. Seriously yametokea. Ni yale tu ambayo sikuwa serious nayo ndio hayajatokea. Hakuna kitu kinachojitokezea tu chenyewe, yani eti mambo yatokee tu. Mwezi wa 5 nakaa tu kwamba unakula supu kila asubuhi, akifika mwezi wa 5 upungue tu. Haiwezekani. Mambo hayatokei tu wenyewe dada, mambo hayatokei tu wenyewe kaka. Kasema Baba, kwa jina la Yesu nipatie neema Bwana, na nipatie hekima ya kushukuru na kujiandaa, kujipanga kwa ajili ya mwanzo mpya, kujipanga kwa ajili ya mwaka mpya.